Kuwa hapo yani wapo watatu. Kuna huyo nanopa ni mwingine dereva ndo ana hela, na huyu hapa wapa hapa nani ni mkulima naye hana nani hela. Na kuna mwingine tena dereva bodaboda tu. Kwa hiyo yani mimi nampenda yani mimi ambaye hana hela. Kwa hiyo sasa wote yani sasa na, yani hapo sasa wote na ni wananitaka na wananipenda na kila mtu akija, bwana mimi nataka nikuoe, mimi nataka na ni nikuoe. Kwa hiyo hapo sasa yani mimi nashindwa na ni hapo sasa na ni kujua sasa yani nitafanya nini.
Okay. Yes, mambo vipi mfuatiliaji wangu? Kama kawaida zetu na kawaida yangu kukuletea matukio na habari mbalimbali ambazo zinakuwa zinaendelea kujitokeza kwenye jamii. Tupo na mwanamama ambaye ana mkasa mzito, ameamua kushare na sisi mengi ambayo pengine wewe mwenyewe unaenda kujifunza, lakini pia utaenda kushangazwa kwamba dunia inaelekea wapi ama dunia ina maajabu kiasi gani. Madam, uko poa?
Niko poa.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwa yule ambaye anakuona mara ya kwanza, labda unaitwa mama nani?
Mama Salehe.
Nani?
Mama Salehe.
Salehe. Muislamu?
Ah, babake ndio Muislamu.
Okay. Una watoto wangapi?
Watatu.
Wote wana baba au baba ni mmoja?
Au wapo wawili ndo baba mmoja, ila huyo hapo tu mmoja ndo ana baba zaidi ya watatu.
Baba zaidi ya watatu. Wangapi?
Watatu.
Okay. Ilikuwaje mpaka ukaamua kumpa mtoto wazazi watatu? Maisha yalikuwa magumu, wao walikuwa kila mmoja, ulikuwa na mahusiano na wote au ni kipi ambacho kilikufanya uwe na mtoto awe hivyo?
Yaani mimi hapa ni kwa sababu yani nilikuwa hapa mimi na hapa mimi na wote watatu. Na nilikuwa na hapa mimi natembea nao wote, ndo nikapata mimba. Sasa hapo ndo sikujua baba ni wa mtoto ni nani.
Okay. Yeah. Na kwa tafsiri hiyo maana yake siku uliyopata mimba ulilala na watu watatu au ni kipi? Yaani kitu gani kilikufanya usitambue?
Yaani mimi hapa ni tu kwa sababu tu nilipo nilikuwa natoka na huyu, natoka na huyu. Kwa siku tu mwisho wa siku nikashangaa mimba. Alafu yani sikujua baba yani wa mtoto ni nani.
Nani? Okay. Maana yake ulitoka nao kwa siku tofauti tofauti.
Eh, ndio.
Okay. Ulikuwa unajua kama utapata mimba? Kwa sababu kama una watoto watatu maana yake ni mzazi ambaye unafahamu kwamba ukifanya hicho utapata mimba na nini. Ulikuwa unafahamu kwamba ni wakati ambao unaweza kupata mimba au ulipata tu kwa bahati mbaya?
Hapana, yani hapo tu nilipata tuseme na hapa ni tu kwa bahati mbaya tu nikaona mimba, ndo nikapima, ndo nikakuta tu na mimba. Sasa hapo ndo nikaanza kusema hivi hapa baba ni atakuwa ni nani?
Okay. Ulijigundua baada ya muda gani?
Baada ya miezi 2.
Okay.
Ndio niligundua.
Ilikuwaje mpaka ukawa na wanaume watatu? Wanaume watatu ni wengi sana. Yaani kwa nini unakuwa na mahusiano na wanaume wengi kiasi hicho mpaka unafikia kipindi unachanganya vitu?
Kazi tu sema na kwani mazingira tu ya kazi ndio hivyo.
Kazi kwa maana
ya baa.
Au upo baa?
Ndio.
Okay. Au wanaume ni wapo wa sehemu moja au ni wa sehemu tofauti tofauti?
Yaani wa sehemu tuseme tofauti tofauti. Nalopa kuna mmoja wa hapa, mwingine nalopa ni dereva, na kuna mwingine ni mkulima tu tuseme.
Ni mkulima. Kitu gani kilikuwa kinakufanya uwe na hawa watu wote? Ni yaani nini hasa?
Maisha tu.
Okay. Mtoto wako umeshamtambulisha labda baba zao au umemtambulisha kwa mmoja au umemtambulisha kwa watu watatu? Yaani mtoto na anawatambua baba wote watatu, anamtambua mmoja?
Kwa hapo mtoto anamtambua baba yani mmoja. Ila mimi hapa wote yani wote niliwaambia kwamba yani kwamba nanipa ni mtoto wao na wakakubali wote.
Okay. Ana miaka mingapi mtoto?
Ana miaka 3 sasa hivi.
Wa kiume wa kike?
Wa kiume.
Okay. Umesema kuna mmoja dereva, kuna mmoja mkulima, kuna mmoja Mmoja umesema nini?
Ni wapapa tu.
Umehitaja kila mtu. Okay. Nataka kufahamu malezi yao wanamleaje mtoto? Yaani wote hawa watatu wanamleaje?
Wote hawa kuna huyu nanopa ni wa hapa halei, ila huyo wa mbali ndo analea.
Okay. Mtoto anatumia ubini gani?
Kwa sababu nina kadi tatu.
Manake kila baba ana kadi yake, tuseme mtoto ana ubini tofauti tofauti.
Ndio.
Okay. Maamuzi yako ni yapi baada ya, kwa sababu umeshakosea, unatamani mwisho uwe upi? Uje mkabidhi baba mtoto mmoja au ni kwa sababu mwisho wa siku wewe mwenyewe ukumbuki?
Hapa niwe mwisho wa siku tu nataka, yani nanopa tu nataka nanopa niwe nimwangalie tu baba nanopa ni wa mtoto mmoja nimpe. Yani hapo nanopa mimi nasema hivyo kwa sababu mtoto yani amefanana na mimi. Kwa hiyo yani kila mtu nanopa nikimwambia baba yake baba yake, afu wote sasa nanopa ni wanamng'ang'ania. Bwana huyu hapa mtoto wangu, mtoto wangu.
Okay.
Kwa hapo yani ndo changamoto inapokuja.
Okay. Ikitokea baba wa mtoto kati ya hao, I mean wachumba zako au wapenzi wako au watatu, mmoja anataka kukuoa, tuseme muishi kama mme na mke, utafanya vipi ili hii siri ambayo pengine upo nayo wasigundue wengine?
Kwa hii siri yani sema nanopa ni kwa sababu kuna majirani nini. Kwa hiyo yani lazima tu mwisho wa siku tu atakuja nanopa ni atajua tu.
Okay. Yaani nataka kufahamu, upo tayari kuolewa na baba mmoja kati ya hao, yaani na baba mmoja kati ya hao?
Kwa hapa niwe inakuwa ngumu.
Nini kinakufanya usiamue kuolewa? Kwa sababu wewe ni binti, ni mzuri, unastahili kuwa kwenye ndoa na wachumba unao kama hivyo na watoto. Nini kinakufanya usikae kwenye ndoa?
Hapo yani japokuwa hapo yani wapo watatu. Kuna huyo nanopa ni mwingine dereva ndo ana hela, na huyu hapa wapa hapa nani ni mkulima naye hana nani hela. Na kuna mwingine tena dereva bodaboda tu. Kwa hiyo yani mimi nampenda yani mimi ambaye hana hela. Kwa hiyo sasa wote yani sasa yani hapo sasa wote nanopa ni wananitaka na wananipenda, na kila mtu akija bwana bwana mimi nataka nikuoe, mimi nataka nanopa niwe nikuoe. Kwa hiyo hapo sasa yani mimi nashindwa nanopa niwe hapo sasa nanopa ni kujua sasa yani nitafanya nini.
Okay. Wote ukikutana nao una date nao, unafanya nao mapenzi?
Ndio.
Ikitokea huyu anakuja leo, mwingine kesho, mwingine kesho kutwa, utawapanga hivyo hivyo au inakuwaje?
Hapana, yani huyo hapa ni mwingine akienda Kongo huko anakaa nanopa ni miezi miwili mitatu ndo anarudi. Wengine hao mpaka siku tu, yani mpaka siku tu nanopa ni akiamua bwana mimi nataka nije mtoto nanopa ni kumuona ndo hivyo. Ndo inakuwa hivyo.
Okay. Kama mama ambaye una watoto watakuwa, unayoyafanya, unahisi unakosea wapi?
Hapo. Yani hapo kweli nanopa najua nanopa nimekosea. Kwa sababu nanopa ni baadaye yani itakuja kumletea mtoto changamoto, shida, yani itakuja nanopa ni itatokea shida.
Shida.
Huyu hapa ni atataka mtoto, huyu mtoto, huyu mtoto, afu sasa hapo ndo nitashindwa sijui hata nanopa ni nitafanya nini. Kwa hiyo ndo changamoto hiyo.
Okay. Una plani ya kuongeza mtoto?
Hapana, wamenitosha hawa watatu.
Okay. Hawa wawili vipi malezi yao? Ukiachana na huyu ambaye ana baba watatu.
Malezi yao hao hapo nanopa ni tu wawili, baba zao nanopa nilizaa nao tu wakanitelekeza ndo hivyo kwa yani mimi napambana nao tu mwenyewe.
Okay. Mwanamke ndo anayeamua kwamba mtoto ampe nani, kwa sababu hayo ni maamuzi ya mwisho, haijalishi mtu ule ni baba halali au si baba halali. Na wewe umesema unampenda mkulima, unahisi ikitokea mkulima anataka kukuoa upo tayari? Na je, unahisi atakidhi hayo mahitaji ambayo inabidi mtoto aendelee kuhudumiwa, lakini pia wewe mwenyewe kama mke?
Hapo yani sema Yaani hapo tu najua na kwani akinioa tu atapambana hivyo hivyo na kidogo na kwani atakachopata ndio hivyo, Mungu na kwani atasaidia.
Okay. Yeah. Kwa sasa hivi umetuambia kwamba kuna kila mmoja anawinda, yani inaonekana kama vile wamejuana kwamba kila mmoja anatamani awe yule mtoto awe amiliki, yani tuseme damu yake, kusiwe na ubabaishaji kama ambao unababaisha. Unakutana na changamoto gani kwenye hilo? Labda kumuiba mtoto, anataka kumuiba mtoto, wanatumia, yani unakutana na changamoto gani ili kila mmoja aweze kupata mtoto wake au damu yake?
Hapo yaani hapo ni kuna changamoto tu inayokuja, utakuta mtu kati bana, mimi hapa mimi nataka mtoto yani akamwone bibi yake, huyu naye nataka mtoto sijui aende kwetu. Kwa hiyo yani hilo hapo kwangu yani ndio linakuwepo, ndio tuseme ndio changamoto kubwa yani.
Okay. Wewe unafanyaje? Huwa unafanyaje? Unampa mtoto akasalimie ndugu zake au nini?
Nakataa.
Okay.
Nakataa kwani najua yani akienda tena huko tena yani mambo yani yatakuwa sio.
Mambo yatakuwa mengi. Okay. Samahani, nikurudishe nyuma kidogo. Wakati wa kujifungua, nani alihudhuria hospitali?
Aliyehudhuria ni dereva.
Hao wengine?
Hawa tena ni ndio hivyo, na pale wakanasema ni ngoja kwanza mtoto na ni azaliwe. Ndio alipozaliwa tu alivyofanana na alikuwa ni afu yani baadaye haujajua na ni matokeo yake yani wewe hapo ni inakuwa ni nini.
Okay. Mapenzi yanauma. Ikitokea hawa wote watatu wamejuana kama wanaume wakasema huyu mwanamke tumuache na maisha yake, itakuumiza kiasi gani?
Hapo yani nitaumia. Japokuwa na ni wakijuana inaweza kuwa na ni hatari. Wakasema huyo hapa na ni anajivunia huyu mtoto. Ngojea hata na ni tumnyonge tu huyu mtoto au yani na ni tu tumkomeshe akome. Kwa hiyo yani hilo kwangu ndio inakuwa na ni changamoto.
Okay. Unahisi umesema changamoto za maisha ndio zilikupelekea ufanye hayo yote kwa sababu ulikuwa unafanya kazi za baa na nini hivyo. Unatamani siku moja ili kosa ambalo umelifanya au unataka kufahamu, yani unajutia kiasi gani kwa hili kosa ambalo ulilifanya?
Najutia sana. Yani sana tu. Kwa sababu maana yake yani mtoto nanapo ni akikua siku akisema mama mimi hapa namtaka babangu, inaweza ikawa nanapo ni changamoto tena nyingine. Akisema mama labda mimi namtaka baba, haya sasa yani wewe hapo ni wewe utamuonyesha baba yani yupi? Na huyu akija bwana huyu babako, huyu akija babako, huyu akija babako. Kwa hiyo hapa ninakuwa na yani nakuwa na hapa ni changamoto, yani hicho kitu ambacho na hapa najutia. Na hapa ni kusema ipo siku na hapa ni watajuana, afu yani na hapa ni wanaweza na hapa ni wakamfanyia mwanangu kitu yani kibaya, au hata mimi hapa. Kwa hiyo yani hicho kitu ambacho na hapa mimi nakijutia sana.
Okay. Ikitokea sasa hivi umepata mimba mingine kwa sababu mara ya kwanza ulipata kama uzembe. Ikitokea umepata mimba mingine, utatoa au utazaa?
Yani hapa nikitokea tena yani nimepata mimba na hapa ni nyingine. Kusema kweli kutoa nako dhambi. Kwa hiyo yani mimi nitaangalia, nitatafuta tu baba mmoja. Manake mtoto kuwa na hapa na baba wengi ni kuna madhara. Japokuwa na hapa ni kuna faida zake na kuna hasara zake pia. Kwa hiyo mimi nitalea tu, nitatafuta tu baba mmoja basi.
Okay. Niambia.
Poa tu.
Nikupe pole au hongera kwa sababu umepambana na changamoto umeweza, au nikupe pole kwa sababu unatengeneza bomu baadaye?
Yaani hapa tu nipo pole. Yaani maana hapo na ni baadaye sijajua, yani hicho ambacho na hapa nakitengeneza saa hizi sijajua ni hapo yani baadaye itakuja kuleta madhara gani. Kwa hapo ni baadaye.
Okay.
Yaani kwanza ni kwa sababu na hapa ni kuna binti mmoja hivyo hivyo tena alikuwepo na hapa ni ana mtoto akawa na hapo ana baba wawili.
Wale pale walipokuja na kwani wakajuana, wakasema huyu hapa ngoja niwe tumkomeshe, wakaua mtoto. Kwa hiyo sasa kwa yani changamoto. Yani nikifikiria na mimi nasema hii yani ni changamoto kubwa sana.
Changamoto kubwa. Okay. Umetuambia huna plani za kuolewa. Una plani gani kwenye maisha yako ya mahusiano?
Yani mimi hapa ni yani mimi kwa saizi tu nataka tu niwe busy na hapa tuna kazi zangu. Yani ili tu niwalee tu watoto wangu hao.
Kwa hiyo single mother una mpango kabisa wa kuolewa?
Saizi yani mpango mimi wa kuolewa sina.
Wanaume wamekuumiza au umechoka tu?
Basi tu yani kama hao na hapa ni wazazi wenzangu wawili ni waliniumiza. Na hawa pia na hapo watatu nao yani ndio hivyo hivyo tu wananiumiza. Kwa hiyo yani unafika stage yani hata na hapa unakata tamaa. Yani na hapa unakata tamaa, unasema tu ni bora tu niwe tu peke yangu tu basi.
Okay. Natamani utupe uzoefu kidogo. Changamoto gani ambazo mnakutana nazo mkiwa na wachumba wengi? Wewe umemiliki wachumba watatu ambao pengine mpaka hayo yote yaliyotokea yametokea. Changamoto gani hasa ambazo mnakutana nazo ukiwa na wachumba wengi?
Nyingi tu. Changamoto nyingi. Au unakuta na kwani umekaa naye, upo naye, message yule pale inaingia. Ikishaingia bwana wewe leta simu, ugomvi ugomvi tena ndio hivyo tena. Kwa hiyo yani hiyo nayo na ni mojawapo na ya changamoto.
Okay. Ikitokea wote wanataka siku moja wanafanyaje sasa?
Hiyo ngumu. Ikitokea wote wanataka siku moja inakuwa ni changamoto.
Huwa unatumia mbinu gani ili angalau wasijisikie vibaya?
Sina wapanga tu.
Unawapangaje? Wape siri watazamaji. Yaani unawaambiaje? Wape kodi kidogo, kidogo mno.
Mimi nawapanga, yani wewe hapo yani tu kwa mfano wote. Yani wote tu anasema nakuja. Yani hapo najua hapa ni wananisaidia yuko wapi huyo hapa. Wengine hao labda niwe nitasema tu naumwa, mwingine akija bwana mimi hapa niwe sipo sawa, au yani mimi nasafiri zangu, ndio hivyo ninavyowakataa hivyo kidesign.
Mwisho siku anakuwa amefeli. Sisi tunashukuru sana bwana, umetupa kisa ambacho kinadhani wanawake wengi wanapitia changamoto hiyo na nadhani inawaumiza sana. Tunashukuru kwa ushirikiano wako.
Asante.
Mtazamaji, umepata picha na story ile ambayo nitamani kuletea. I hope umejifunza. Nashukuru na nikutakia wakati mwema.